Asifiwe. Nitafutie mtu ambaye yuko serious na Mungu, aseme Mungu, ninafunga siku 3 kali, nitengeneze tu mahusiano na wewe. Nitakuonyesha mtu ambaye hata shetani hawezi kumsogelea. Sio unafunga kwa sababu ya mahitaji yako. No. Jambo moja la msingi na la muhimu ni kwamba Mungu anatujua kuliko tunavyojijua. Mungu anajua tunachohitaji kuliko hata tunavyojua wakati mwingine. Wewe hapo ulipo unaweza ukajua ni chakula tu unataka, ni pesa tu unataka. Unajua yeye mwezi wa 12 kama baba alivyosema nitasafiri, oh sijui Mungu nahitaji kiwanja. Kumbe Mungu anajua wewe unachohitaji sio hicho kiwanja, kuna kitu zaidi ya hicho ambacho ukikipata kinamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So listen, wakati mwingine unapopita kwenye vipindi vigumu, jifunze kumtukuza na kumsifu Mungu. Tupo kwenye wiki ya praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumtukuza na kumsifu Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anachotaka kwako ni sifa only. Usianze kumlalamikia na kumlaumu Mungu kwa yale unayopitia, bali mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanitengeneza na kuniandaa kwa hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen, wewe uliyekaa hapo sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida hata kidogo. Sio mtu wa kawaida hata kidogo. Kwa sababu ndani yako umembeba Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo lazima utakuwa na aina ya maisha ya kuishi, kwa sababu unakijua kilichoko ndani yako. Unamjua aliyoko ndani yako. Unajua umebeba nini. So hapa duniani Mungu anatembea kupitia mimi, kupitia wewe. Mungu anafanya kazi kupitia sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapotembea, tunapokuwa popote, Mungu anatutegemea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ndio maana utamuona Daudi pamoja na machangamoto yote aliyopitia, hakuna hata sehemu moja alimlaumu Mungu. Bali kuna wakati ulifika akaombea, akaomba hifadhi ya wazazi wake kwa sababu alikuwa anatafuta mfalme. Akamwambia naomba tu muhifadhi wazazi wangu, alafu mimi niendelee kujificha mpaka nitakapojua Mungu anaamua nini juu ya hichi ninachokipitia. Hakumuona shetani pale, hakumchukia Sauli, no. Ndio maana tunaambiwa tusichukie watu. Hata kama mtu amekufanya nini usimchukie, ni Mungu amemruhusu kuja kwako kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli uko hapo bado hujajenga, Mungu anaweza ukasema nataka nihame, Mungu anakuhamisha. Anakupeleka sehemu, anakuweka sehemu moja ngumu sana. Unahamia sehemu ambayo huijui. Ngumu. Imefungwa nguvu za giza. Maana Mungu anataka aachilie nuru pale kupitia wewe. Kuna vitu vingi. Sasa Mungu anataka ukifika pale lile eneo libadilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni huwa nawaambiaga vijana, ni makosa sana kama wewe kijana uko hapa na mtaani kwako kuna wizi. Very wrong. Ni makosa. Kuna wizi wizi ni makosa. Yaani wewe ni Mkristo na mtaani kwako kuna aina ya tabia ambazo huzielewi. It's very wrong. Very wrong. Ni makosa. Why? So uko pale kwa sababu gani? Nini maana ya balozi wa mbinguni kuwepo duniani? Kwa sababu wewe ni balozi. Unafanya kazi na mbingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ndio wa kubadilisha mazingira. Wewe ndio wa kuleta amani kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nao unaanza kulalamika, oh, imekuwaje? No. Unabidi usimame kama wewe. Useme from today ninaweka mpaka. Na inakuwa hivyo. Kwa sababu sio wewe unayezungumza tena. Paulo anasema si mimi ninayeishi tena sasa hivi mnaponiona. Ni Kristo ndani yangu ndiye anayeishi kupitia mwili. It's not me, it's no longer me. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. How comes? Unakaa mahali alafu kunakuwa na vitu havieleweki. No. Go to God. Mwambie Baba, hii hali mimi sielewi, alafu naona watu wanateseka. Kuanzia leo ninabadilisha haya mazingira na yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini maana ya kuwa kiumbe kipya? You can start your business anywhere. Unaweza ukafungua biashara popote, hata msituni na wateja wakaja.
Bwana Yesu atusaidie sana. Popote unafungua biashara na wateja wanakuja. Kwa sababu gani? Una neema, una kibali, una upako, nguvu za Mungu ziko ndani yako. So you can change anything. Unaweza kufanya na kubadilisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na biashara yako haiendi. Listen, ngoja, let me give you secret. Ngoja nikupe siri. Uko hapa unafanya biashara mambo hayaendi. Na unasikia kabisa pale, ule mtaa uliofungua biashara mgumu. Ni kweli wengi wanasikia hivyo. Let me tell you something. Ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Rudi nyuma. Angalia kwanza mahusiano yako na Mungu yakoje. Ukishamaliza, hakikisha mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukimaliza, Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye biashara yako. Nenda kwenye biashara yako. Chukua udongo kama ni udongo au weka, shika, gusa ardhi. Semesha ile ardhi, ambia sikia nikwambie. Najua kuna mengi yamepandwa juu yako. Na mimi nimekuja ninapanda juu yako. Ninafuta kila lililotamkwa kinyume kuhusu biashara zinazofanyika maeneo haya. Na ninatamka ya kwamba hata kama nyingine zitashindwa, hii haitashindwa. Hata kama nyingine zitafungwa, hii haitafungwa. Itainuka na kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unachokifanya pale ni zaidi ya utumishi. Unahudumia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utaona biashara yako inakuwa. Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunang'ang'ana kwa sababu we don't have time with God. Hatuna muda na Mungu. Unakuta mtu anaamka asubuhi, kuru kuru kuru. Kakimbilia bafuni, kaoga, kamaliza kaja kajiandaa, kuru kuru kuru, sikia, nakushukuru Bwana Yesu kwa kuniamsha salama, nilinde napoondoka, amen. Huyo kaenda kazini. Hey, unaenda wapi? Rudi. Rudi kwanza, rudi kwanza. Huwezi, Mungu hatuendi naye hivyo. Kwa mtu anayejua mahusiano yake na Mungu, unajua kabisa ninaamka kazini, nitakiwa niamke asubuhi saa 1 nitoke nyumbani. Unaamka saa 12 asubuhi. Unaamka saa 12 asubuhi, unachokifanya ni nini? Ukitoka kitandani unamshukuru Mungu kwa kukuamsha. Ukimaliza, you take your Bible, you start reading the word of God. Unaanza kusoma neno la Mungu. Una lisali zima umelitenga pale kwa ajili ya wewe na Mungu kwanza. Unasoma neno la Mungu. You feed mtu wako wa ndani, unamlisha, unamjaza mtu wako wa ndani. Ukimaliza kama nusu saa, unaingia kwenye maombi. Unamshukuru na kumtukuza Mungu. Alafu ukimaliza, chukua mswaki wako nenda kaoge. Chai yako kunywa, safi, ondoka. I tell you, I tell you, I tell you. Jaribu kuangalia kwenye maisha yako siku ambazo ulifanya hivyo. Alafu angalia kazi ilifanyaje au matokeo yalikujaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe ni mtu wa ratiba. Ujue kabisa mimi, okay, kuna wengine wamejiwekea ratiba ni nzuri. Listen, especially kwa watu ambao tuko busy. Kuna watu kiukweli wako busy. I tell you the truth. Kuna watu wako busy. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wako busy, nikupe siri. Baba alisha kuzungumza neno moja halijanitokaga mpaka leo. Akasema kama Mungu amekuinua, amekubariki, kumbuka kile ulichokuwa unakifanya mpaka Mungu akakubariki. Usiache kukifanya. Mmenielewa? Kama Mungu amekubariki, amekupeleka sehemu moja, kumbuka kile ulichokuwa unakifanya mpaka Mungu akakubariki. Ulikuwa ni mtoaji, endelea kutoa. Ulikuwa una maombi, endelea kufanya maombi ya mfungo. Ulikuwa unasoma chochote ulichokuwa unakifanya ambacho kilikufanya ukainuka, usiache kukifanya hata kama uko busy vipi. Ukiacha tu unaanguka. Ndio tafsiri yake.
Yake hiyo ndo ngazi yako ya kukufikisha juu. Ukikiachilia hicho, you are not going anywhere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaandikia Wagalatia, anawaambia, ni nani amewaroga nyie? Nyie mmeanza kwa roho, mnataka kumalizia kwa mwili, nyie watu aina gani nyie? Wagalatia mmekuwaje? So kwa mtu ambaye yuko busy na mambo yake, lazima ujiwekee ratiba na uhakikishe ratiba ndio inayokuongoza, kwa sababu ubize una tabia ya kufanya wakati mwingine akili inashindwa yaani wakati mwingine unakuwa busy to the extent akili inaweza ikasahau baadhi ya vitu. Sasa inabidi ujiwekee ratiba zako ngumu ambazo ni lazima uzifate, hizo ndizo zikuongoze. Kwa watu ambao tuko busy, Bwana Yesu atusaidie sana. Unajijua kabisa mimi nikitoka saa 1, ni mchaka mchaka. Naenda Kariakoo, nazunguka Kariakoo jua lote. Yaani huna muda wa kupumzika, hata kushika simu huna. Muda wote busy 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 mpaka jioni. Unarudi umechoka. Pamoja na uchovu huo, lazima uweke utaratibu. Lazima niombe, haijalishi nimechoka vipi. Nitaweka miguu kwenye karai ya maji baridi. Ikiwezekana nitaenda kuoga, ikiwezekana nitakuja, nitawasha feni, nitavaa singlet, nitavaa na suruali fupi, nitafanya maombi. Yaani hata kama nina usingizi wa hapa, I have to pray. Kwa sababu ninaenda na ratiba. Hii ratiba ndio inayoniweka niweze kuendelea kuishi. Watu wengi wanapoteza. Okay. Iko hivi, kuna watu Mungu akishawainua tu wanakufa kiroho. You know why? You know why? Wanapoteza, yaani unakuta mtu alikuwa na moto wa Mungu, neema ya Mungu, nguvu za Mungu, but amebarikiwa tu, kampa gari tu Mungu, kwisha. Mwite mwambie hata ombee sadaka hawezi. Na hii ndio imefanya watu wengi Mungu anashindwa kuwa, anasema ngoja bado kwanza, bado. Endelea kuomba lakini muda wako bado hujakomaa. Nikikupa hii nakupoteza. I cannot give you this. Kwa sababu hatupo, yani si watu ambao tuna utaratibu, tuliojiwekea utaratibu mzuri ambao utatuguide tusipoteze nafasi na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Make sure, hakikisha kwenye maisha yako unafanya hicho kitu na utamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 2:21, Yeremia 2:21, nasoma Yeremia 2:21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana mbele zangu, mzuri kabisa. Tarudia. Nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Hili ni swali ambalo Mungu anauliza. Ni swali ambalo Mungu anatuuliza wote. Mungu alikuwa ametupanda ni mzabibu mwema, tena mbegu nzuri. Sio mzabibu tu, yaani ni mzabibu alafu ile breed yenyewe, mbegu ile nzuri yenyewe kabisa. Sasa ghafla tumegeukaje tukawa mzabibu usiofaa, mzabibu mwitu usiofaa machoni pake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili swali ambalo Mungu analiuliza liko very specific. Sikiza kwa makini. Liko very specific kwamba huyu mtu aliyempanda ambaye Mungu anamzungumzia ambaye ni mzabibu mwema alikuwa amebadilika machoni pa Mungu, sio machoni pake, ni kwenye macho ya Mungu. Mungu alimuona kabisa huyu kashabadilika, lakini kwenye macho ya huyu mtu alikuwa yuko sahihi, anajiona niko sawa kabisa, sijabadilika, bado niko na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alitumia mfano huu au mtumishi nabii wa Mungu alitumia mfano huu wa mzabibu kwa sababu ni mmojawapo ya mti ambao unathaminiwa sana katika taifa la Israel na mataifa mengine ya huko Uarabuni kwa sababu ya Ile kitu mtu unatoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna vitu viwili Mungu amekazia. Anasema mzabibu mwema, mbegu nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. I tell you the truth. Most of us, watu wengi au watu wengi ambao Mungu anazungumza nao kupitia ujumbe huu, mwanzoni Mungu aliwapanda wakiwa ni mzabibu mwema tena mbegu nzuri. Twende taratibu kidogo utanielewa. Tulipookoka, we was very focused with God. Tulikuwa tunampenda sana Mungu. Tulikuwa hapa, yani sisi macho yetu hayatoki kwa Mungu. For every and anything. Tulikuwa hatujitoi mbele za Mungu. Jambo lolote lazima tumtafute na kumuuliza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake hiyo ni Mungu alitupanda mzabibu mwema na mbegu nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, mambo yakabadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulipokemea pepo mbili tatu zikatoka, mambo yakabadilika. Kumbe na mimi nina uwezo wa kukemea pepo. Tulipoombea wagonjwa wakapona, tukaweka mikono, kansa zikaondoka, tukaona kumbe inawezekana. Tukasahau ya kwamba ni yeye aliyetusaidia. Tukasahau ya kwamba ni ile mbegu aliyoipanda ndani nzuri ndio inafanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukaanza kubadilika. Na Biblia inasema machoni pangu. Sisi tunajiona tuko sawa, lakini machoni pake tushabadilika muda mrefu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mtu Mungu anayemsemea ni mtu ambaye hajui kama amebadilika, ila machoni pa Mungu tayari ashabadilika. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana utakuta watu wengi utasikia kipindi mimi nimeokoka nilikuwa fire. What about now? Zabibu mwitu. Utasikia mtu anakuambia kipindi cha nyuma nilikuwa na uwezo wa kuomba masaa 2, nilikuwa na uwezo wa kuomba kufunga, lakini sasa hivi kufunga ndio siwezi kabisa. Nilikuwa nafunga hata siku 2, sasa hivi hata masaa 6 siwezi, najisikia kufa. What is wrong with you? Ushakuwa mzabibu mwitu. But you unajiona uko sawa. Unakuja kanisani, unafanya ibada, unajiona uko sawa, lakini umeshageuka muda mrefu machoni pa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi Roho Mtakatifu anazungumza na mtu hapa. Neno la Mungu ni upanga, linakata kule, linakuja linanimaliza na mimi huku. Mimi natumika kama chombo. Wote tunahudumiwa hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wote tunasemeshwa na Roho Mtakatifu kupitia mimi. Na mimi nasemeshwa pia nafundishwa. So tulikuwa na juhudi kwenye mambo ya Mungu ibadani. Hatukosi. Tena kwa kuwahi. What about now? Mzabibu mwitu. We are so focused with our things kuliko vitu vya Mungu. Ni kweli tuna timetable, but we don't have timetable with God. Ile ratiba ya Mungu yaani hatujaiweka kwenye maisha yetu, hatuithamini. Tumeiweka kando. Tunaangalia ya kwetu tu. Tumeshabadilika machoni pa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Zamani tulikuwa tunamwabudu Mungu kwa moyo na kweli. Siku hizi stress zimetujaa. We don't have time with God. Oh, Baba wewe ni mwema. Zamani machozi katika kumwabudu, machozi unalia mpaka unalala huko chini, na tena ilikuwa ni vumbi. Yesu atusaidie. Tulikuwa tunalala kwenye vumbi. Sasa hivi kuna kazi hata kulala kwenye vumbi. Mungu amekubariki umepata pata vinguo na umeweza kuvaa suti. Ulale chini. How comes? Hey, ushakuwa mzabibu mwitu. Tayari tushageuka. Zamani ulikuwa unaupigia upendo, jamani amkeni tuombe. Amkeni tumtafute Mungu. Amkeni tuombee huduma. Amkeni tuombee utumishi wa Mungu. But now unalala tu hata huna habari. Inaweza ikapita siku hujasoma hata Biblia. Inaweza ikapita wiki hujafanya hata maombi, fresh tu. Unapita mwezi hata kufunga hujafunga. Ushakuwa mzabibu mwitu.
Ready. Be ready. Make sure hicho kitu unakiondoa, unamrudisha Mungu, unampa Mungu nafasi yake. Wengine mpira umechukua nafasi ya maisha yetu kabisa kabisa. I tell you the truth. Kuna kiu nyingine Mungu asipoziondoa kwenye maisha yako unapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. We need God. Lazima turudi kuwa mzabibu mwema, tena mbegu inayofaa inayopendeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Chochote ambacho tunakiona tumekipa nafasi kuliko Mungu, tukiondoe, tukiweke kando. Mzigo mzito wote tuweke kando, tumtafute Mungu mwenyewe. Wengine tuna stress, tunang'ang'ana kwa sababu tumeacha kumpa Mungu nafasi yake ashughulike na mambo yetu, alafu tumeyabeba. How comes unaweza utafia njiani? Mzigo ni mzito. Unakuja na mzigo, unaondoka na mzigo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati naenda kumalizia, nakumbuka siku moja wakati nasoma chuo, nilikuwa nasoma mbali kidogo na nyumbani. Siku hiyo nikiwa maisha ya chuo, tulikuwa tunakaa ghetto. Tulipitia, tuliparara, tulishiwa, yani tulishiwa, tulikuwa na hata mia ghetto hatuna mia. Nikapiga hesabu nafanyeje hapa. Ilifika Jumapili, kwa sababu kanisa nililokuwa naabudu, nilikuwa naabudu nyumbani. Nilikuwa bado sijapata kibali cha kupata kanisa la maeneo yale ya mjini kuabudu. Nilikuwa very focused. How comes naenda kuabudu madhabahu yoyote? No, siwezi. Siwezi. Napataga shida hata hapo. Yaani inakuwa ngumu, siwezi. Sasa kwa sababu hiyo wiki nikapita kwenye hilo jaribu. Sisemi shetani, no. Mungu aliamua kunijaribu. Kupima, je, ninampenda kweli? Nikasema no, hata kama sina hela, I have another option. Hey, Mungu amenipa miguu. I have another option. Listen, sikiza kwa makini. Nikasema okay. Kwa sababu hiyo kanisani kule tunaingia saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi nikapiga mahesabu kabisa. Siku kabla ya Jumapili. Nikasema hapa saa 4 asubuhi masaa mangapi haya kwa kutembea yanatosha kabisa. Nitakuwa nimefika. Nikaamka asubuhi na mapema. Nikavaa vizuri, nikaoga nini kila kitu, nguo zangu za ibadani, nikatoka ghetto. Nikaanza kupiga mguu. 12 kamili niko road. Hapa. Kutokea Mount Meru kwenda kusali, kwenda maeneo ya Kilala. Barabarani. Si, nimekosa mtu, nauli ilikuwa ni 500. Nilikosa mtu wa kuniazima 500. Kwa sababu najua nikienda nyumbani lazima nitapata ka pesa ka kunisogeza sogeza maisha yangu ya pale chuoni ghetto tunapokaa na nini hivyo. Nilikosa mtu wa kunipa 500. Can you imagine? Nikatembea kwa mguu kuanzia saa 12 mpaka saa 2 asubuhi. Ndio nikafika sehemu ambapo kuna mjomba wangu ana ofisi pale, nikafika pale. Nikamwambia mjomba nimechoka. Hebu nipe hata kwanza maji ninywe. Nikamwambia vipi umechoka umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka mjini. Ha, mjini? Yaani ulikuwa unatembea na mguu? Akaniambia sasa ushaanza kuchanganyikiwa, ushaanza kuwa kichaa wewe. Ushaanza kuwa kichaa. Akili yako haiko sawa. How comes unatembea kwa mguu kutoka mjini? Mimi ndani yangu nilikuwa nasema I will not miss this service today. Kwa sababu I love God. Najua nikimiss hii service kuna vitu nitamiss, wiki haitaenda vizuri kabisa. Nikatoka pale nikaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Till today I can tell the truth. Kuna utofauti baina ya mimi na yule mjomba wangu ambaye aliniambia nimerukwa na akili. Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yangu. Kumpenda Mungu. Do you really love God? Kumpenda Mungu, hakuna upendo usiokuwa na gharama. Lazima ulipe gharama. Lazima ulipe gharama. No way. Lazima ulipe gharama. Kuna wakati itakulazimu uache kazi kisa unakuja maombi. Kabisa. Inatokeaga hata mara kadhaa unapata muda wa maombi umefika, unashangaa unapata mteja wa ndefu, anaita wa ndefu, hela nzuri 10, 15, 20, unaambia kaa usinitanie, kaa pembeni.
Pungukiwa, sija just because kumpenda Mungu kunalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu kunalipa. Listen, I tell you, I tell you, I tell you. Ilitokea semina ya wachungaji, baba, nilipata shida. Tulikuwa tuna majukumu, tumekuwa kule, alafu ile wiki nilikuwa nina deni moja zito sana. Testimony. La kama 300,000 na within a week, ndani ya wiki. Nilikuwa na kama kadeni kama 300,000 na. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu imekuja semina, nikasikia kanisani, Steve umechaguliwa utasimama na mchungaji Mbaga kwenye swala la usafiri. Nikasema sasa hapa huu ni ugomvi tunatafutana na huu ni ugomvi ninatafutiwa sasa. Mimi tena jamani, ndio nilikuwa nimepanga hii, nikasema hii wiki napambana nipate hilo deni la watu nilipe. 300,000. Lakini nikasema hapana, mpaka Mungu amesema mimi ameniamini, sitamwangusha Mungu. Nilisema hivi, sitamwangusha Mungu. Sio kwamba sitamwangusha baba yangu, sitamwangusha nani? Mungu, kwa sababu we are not here, hatufanyi, listen, nisikilize. Hatufanyi, hatuko hapa kwa sababu ya bishop au baba yetu wa kiroho.